Ndugu zangu, nasisitiza wale ambao kabisa kabisa wanaweka njama ya kukwepa kodi, wanaweka njama ya kufanya magendo, wanawaonea sana watu hao wengine ambao wanahitaji msaada. Kwa hiyo hilo niliona nilifafanue ili na lenyewe tuweze kuelewana. Sasa maeneo mengine, kuna maeneo katika kugusana gusana, kuna maeneo ambayo tunakosea. Sisi ni binadamu, tutashindwa kwani kukosea? Kwani ninyi kwenye familia zenu hamna sehemu, hamna siku mnakosea mambo yenu? Yaani nyinyi kwenye familia hamkoseaji? Sisi ni wanadamu, katika kutekeleza kuna maeneo tutakosea. Hata juzi tumepokea maelekezo ya kurekebisha, kuangalia upya, chama kimetupa maelekezo ya kuangalia upya utaratibu wa utozaji. Tumepokea na tayari wataalamu wetu wanaendelea kufanyia kazi, na nadhani majibu yatatoka muda sio mrefu. Inawezekana tukakosea kwenye namna tunavyogusana, namna tunavyokusanya. Hata hapa inawezekana tukakosea tunavyokusanya, lakini isiondoe mantiki ya watu wetu ya kufanya kazi ya ukusanyaji, kwa sababu nchi haiwezi ikaenda bila makusanyo. Sisi yale yanayotuhusu ngazi ya wizarani tumeshapokea maelekezo, Mheshimiwa Rais alishatuelekeza na chama kimetuelekeza yale, wananchi wote waendelee kuwa watulivu, yanafanyiwa kazi kitaalamu. Tutatoka na majawabu ya utekelezaji wa maelekezo na kutoa suluhu ambayo itaweka utaratibu unaolinda kazi za watu wetu. Narejea tena, lazima tulinde kazi za watu wetu. Wazee wetu walikuwa wakienda kunywesha hata mifugo, walikuwa wanalinda sana ile chemichemi.